Asante, tunaanza ushirika wa meza ya Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitazitoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Tuombe. Mwenyezi Mungu ambaye kwako mioyo yetu imefunguliwa, tamaa zote wazijua na siri zote wazifahamu. Takaza mawazo ya mioyo yetu kwa kuijaza na Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kukupenda kikamilifu na kutukuza jina lako takatifu kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe sala ya Bwana. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako na uje,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele.
sasa na hata
Tusimame tukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na nchi,
na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato,
akasulubiwa,
akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Naweza keti.
Kama vile Bwana Yesu Kristo alivyotoa mkate usiku ule, nachukua mkate na pia divai. Na kuviweka wakfu kwa matumizi matakatifu na siri, na kama vile alivyoshukuru na kuzibariki, hebu nasi tumkaribie Mungu na tumtolee sala zetu na shukurani. Tuinue mioyo yetu, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Tuombe. Kwa kweli ni haki na wajibu wetu nyakati zote na mahala pote kukutolea shukurani kwako, ee Mungu Baba Mtakatifu Mwenyezi na Mungu wa milele. Kundi lote la mbinguni linashangilia kwa nderemo milele likikusifu likisema: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Utukufu e Bwana, tunakuomba kwa unyenyekevu ututumie Roho wako Mtakatifu ili atutakaze na kutakaza hivi vipawa vyako vya mkate na divai ambavyo tunaviweka hapa mbele zako, ili mkate huu tunaumega uwe ushirika wa mwili wake Kristo, na hiki kikombe ambacho tunakibariki kiwe ushirika wa damu yake Kristo, ili tunapovipokea kwa imani tuwe washirika wa mwili wake na damu yake pamoja na baraka yake yote, tuweze kukua katika neema. Na hapa twajitoa kwako nafsi zetu na miili yetu, ili iwe kafara iliyo hai na takatifu yenye maana kupitia kwa Kristo Bwana wetu. Kulingana na desturi takatifu, mfano na agizo yake Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa ukumbusho wake, Tunafanya hivi, ambaye usiku ule aliyetwaliwa alitoa mkate na kisha akatoa shukurani, akaumega, akasema, twaeni mle, huu ni mwili wangu uliyetolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo akakitoa kikombe baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Basi mmekaribishwa mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristo.
Saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Kawaambia, nimetamani kuila Pasaka pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Kawaambia, nimetamani kuila Pasaka pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
Nimewawekeni utawala
Kama vile Baba
yangu alivyoniwekea mimi.
Akautwaa
Mkate kashukuru,
Basi tuombe. Bwana Mungu wetu, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakupa utukufu wote, shukurani na sifa kwa ajili ya wema wako mkuu, kwa kuturuhusu kufanya ibada hii ya ukumbusho wa mwanao Mwokozi wetu na dhabihu yake msalabani, na kwa kutupokea katika ushirika pamoja naye na pamoja na wote wanaompenda. Twakuomba kwa unyenyekevu tukubali tunapojiweka wakfu tena kwa utumishi wako, na utusaidie kwa neema yako ya mbinguni, ili nasi tuweze kuendelea siku zote katika ushirika huu mtakatifu na kuishi kwa utukufu wako kutoka sasa na kuendelea. Twakushukuru kwa sadaka iliyoko mbele zetu. Bwana ukaibariki, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi sasa na hata milele. Amen. Yes, tumefika mwisho wa sehemu hiyo, lakini ibada inaendelea. Kwa hivyo tutaondoa hizi, lakini ibada ya Kikuyu sasa inaendelea, inaanza mara moja. Muwe wale watatoka, baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi na walinde wiki yote.